Mgombea urais wa muungano wa Jubilee Uhuru Kenyatta hii leo amewaongoza vigogo wenzake kuwarai makundi ya Kiislamu kuwapigia kura. Viongozi hao wamewaahidi Waislamu wote kuwa watahusishwa ipasavyo kwenye serikali watakayoiunda iwapo watashinda ifikapo Machi 4.
Serikali ya Jubilee, inshallah Mungu akitujalia, tutahakikisha ya kwamba haki ya kila Mkenya bila ya kujali dini, kabila, rangi, sehemu mtu ametoka, italindwa na kuhakikisha ya kwamba tunashughulikia taifa letu kwa pamoja.
Tunawatambua sio tu kama Waislamu, tunawatambua kama Wakenya asili wa Jamhuri yetu ya Kenya, wananchi sawa na wale wengine, na wananchi ambao kulingana na katiba yetu vile ilivyo wako na haki ya kuhudumiwa kama Mkenya mwingine yeyote.
Makundi hayo hayakusita kulalamika kuhusu makubaliano walioafikiana na waziri mkuu mwaka wa 2007 ya kuwahusisha katika serikali na mwishowe kutemwa. Vilevile, suala la washukiwa magaidi kutoka Kenya waliopelekwa nchi jirani kufunguliwa mashtaka liliibuka.
Na hatukufanya hivyo kwa sababu ya siasa. Tulifanya hivyo kwa sababu wao ni ndugu zetu, ni Wakenya, wako na haki ya kutetewa kama Wakenya, na kama kuna shida yeyote, kuna mahakama hapa Kenya. Mkenya yeyote anaweza kupelekwa mbele ya mahakama ajitetee, aajiliwe ama ashikwe na hatia.
Kenyatta alikariri msimamo wa muungano wake kuwa ni wa amani na utangamano, akiongeza kuwa atakubali kushindwa iwapo Wakenya wataamua vile baada ya uchaguzi mkuu ujao.
Sisi labda hatupigi kelele kama wenzetu, kwa sababu wenzetu wametushinda na kitu kimoja peke yake, na hiyo kitu kimoja ni kitu ambacho kinaitwa propaganda. Sawa sawa. Wanajua juu ya kusimama na kutaja na kuchochea, lakini angalieni rekodi yao, nusu mkate yao. Jiulizeni nyinyi kama jamii ya Waislamu, mimi nikiwa na robo quarter nimepatiana Waislamu zaidi kushinda wale na nusu.
Baadaye vigogo hao walifululiza hadi uwanja wa Kasarani kukutana na wamiliki wa matatu kutoka pande zote za Jamhuri ya Kenya. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Samuel Kimutai, wenye matatu hao wametangaza kuwa watampigia debe Uhuru Kenyatta na muungano wake wa Jubilee.
We all want to give a big shout that we are endorsing Uhuru Kenyatta as our presidential candidate of our choice. Piga nduru!
Akiwahutubia wenye matatu hao, Kenyatta ameahidi kuboresha na kukuza uchumi wa Kenya kupitia kwa biashara ndogondogo na kufutilia mbali vitisho kutoka kwa mataifa ya nje.
Wazungu hata wafanye lolote watakalofanya, uchumi wa Kenya unaendeshwa na Wakenya. Unaelewa wenzangu? Na hiyo ni kitu nataka Wakenya wajue. Don't waste your time trying to please others. Let us help our own to become solid, to become stable, to become successful.
Baadaye wanajubilii walielekea kaunti za Makueni na Machakos. Ikijulikana kuwa ni siku 9 kabla ya uchaguzi mkuu ujao, kampeni sasa zaingia katika kipindi cha lala salama. Muungano wa Jubilee nao umeamua kupeleka kampeni zake kwa makundi yenye ushawishi mkubwa yakiwemo ya kibiashara na ya kidini. Alex Kubasu, Citizen Nipashe.